Karibu sana katika makala mengine ya mchezo wa kuigiza unaoitwa Kubadilisha Nafasi. Somo letu la leo ni juu ya kuwasia mwingine mema. Katika mchezo wetu wa leo, kila mhusika amechaguliwa kwa umakinifu kwa sababu hajawaza vyema kwa familia yake, marafiki na hata wageni. Tunaye Bob, Mildred na Rari.
Yes.
Sawa Bob, je, uko tayari?
Ndio.
Sawa Bob, tazama filamu hii.
Wewe.
Ah, kwa hivyo Bob, ni kitu gani kimetendeka?
Unamaanisha nini? Mimi sikuona kitu.
Ah, wacha sasa tuangalie kwa ukaribu. Je, uliona hiyo shida?
Ah, niligonga tu meza. Ajali hufanyika na hata hakuna mtu ameumia.
Sasa Bob, ni wakati wa kubadilisha nafasi.
Hey! Uliona hayo? Je, uliona hayo? Alinimwagia maji, ako na kiburi sana na hata hakuniomba msamaha.
Vizuri sana. Labda ungeshinda tuzo. Lakini sasa ni nafasi ya Mildred. Je, Mildred uko tayari?
Ah, labda.
Sawa kabisa, twende sasa. Wacha tuone filamu hii.
Kai. Mbona yenye Sally amevaa leo? Anakaa mbaya. Viatu yake imeraruka, seriously, na amekuja shule.
Oh, hiyo imeosa.
Lakini sikuwa najua kwa hapo, si makosa yangu.
Sawa Mildred, ni wakati wa kubadilisha nafasi.
Ah, umemwona Mildred leo? Hata ana mtindo wa kuvalia.
Mtindo wa kutembea.
Hey, unashangaa na yeye, ni nini mbaya na yeye?
Hampendezi hata.
Anawezaje sema kitu kama hiyo? Ni vibaya sana.
Lakini hakujua ya kwamba umesimama pale.
Mbona amesema kitu kama hiyo? Hiyo ni vibaya, hafai kuongelea hivyo kama mtu anasikia masikii.
Vizuri sana Mildred, labda ungeshinda tuzo siku hii ya leo. Sasa wacha tuongee na Rari. Je, Rari uko tayari?
Ah, ngoja. Hapana.
Lakini wewe ulichaguliwa kwa makini kwa sababu hukuwasia mwingine mema.
Ndiyo, najua. Nimegundua nilichokifanya si kizuri, lakini sihitaji kubadilisha nafasi.
Oh, hayo ni madharau.
Najua, lakini naomba msamaha. Najua mimi kama Mkristo nafaa kuwajali wengine na kufanya kile ambacho Yesu alisema.
Na kweli Yesu alisema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo.
Na sikufanya hivyo, na ninaomba msamaha.
Mwalimu, pia mimi ningependa kuomba msamaha kwa sababu najua neno la Mungu linasema tuwafikirie watu wengine na kuhusu maneno tunayosema kuwahusu. Na pia neno la Mungu linasema tuwe watu wapole, tusiwe watu wenye ugomvi. Sasa kwa hiyo naomba msamaha.
Mi pia nafaa kuwa mwangalifu na mpole. Nikiwa nitafanya makosa, nitaomba msamaha.
Wow, hii ni ajabu. Nyinyi watatu mmeshinda tuzo. Tuzo gani? Kwa kuendeleza tabia ya kuwasia wengine mema. Hii inamaanisha ya kwamba maneno yetu na matendo yetu yanakuza wengine na tunaamua kuwafanyia mazuri. Hii kweli inamheshimu Mwenyezi Mungu.